Kapina anasemaje juu ya hili?
Kwanza lile ni logo, ni bana ambayo ilikuwa inatakiwa kuonyesha wadhamini na sio kuionyesha klabu ya Yanga ambayo inadhaminiwa. Kwa hiyo bana lile kwa kawaida logo ya Yanga itakuwa ikae juu mkono wa kulia na una mkono wa kushoto, alafu pale unawaachia wadhamini wakae. Sasa watu wamezoea kwa utamaduni tuliokuwa nao kwamba bana lazima liwekwe, Yanga iwepo, awepo nani, awepo nani. Lile ni bana kwa ajili ya kuwatangaza wadhamini wetu ambao wanatuwezesha sisi katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo watu wajue hivyo. Ni kama vile wewe unavyonihoji hapa, unanihoji mimi nikizungumza kama afisa habari wa Yanga, lakini logo yangu haipo hapo studio au haionekani kwamba kuna logo ya afisa habari wa Yanga au kuna logo ya Yanga hapo, kwa sababu mimi nazungumza. Kwa hiyo kuwepo kwetu sisi, mimi na Haji Sunday Manara kama official, na press imeitishwa na Yanga, inatosha kutoa taswira ya hii ni klabu ya Yanga, lakini wale walioko nyuma ni wadhamini ambao wanaidhamini klabu ya Yanga, na sio utamaduni mzuri wa kuweka logo za Yanga na anayedhaminiwa katikati pamoja na wadhamini wengine. Kwa hili ni jambo la kawaida kabisa katika masuala ya branding, na hata kwenye makampuni mengine utakuta kwamba mdhamini anakaa pembeni. Ndio maana hata kwenye billboard za uwanjani pale huwezi ukakuta logo ya Yanga imekaa kwenye kuzunguka uwanja, wanazunguka wadhamini, lakini anayecheza katikati ya uwanja ndio Young Africans mwenyewe, kuonyesha kwamba anawatangaza wale ambao wako pembeni. Kwa hiyo ni swala la kawaida sana, lakini nashangaa pengine kwa kutokuelewa kwetu tumeibua maswali mengi, tumeibua mambo mengi ambayo pengine hata hayana tija katika uga wa kihabari, lakini kwa sababu ndio limeulizwa nalazimika kulitolea ufafanuzi namna hiyo, na kama tutaona lina athiri chochote basi sio mbaya, tutakuja kuweka hiyo logo, lakini tutaweka logo kwa misingi ya kitaaluma. Taaluma inasemaje? Natakiwa nikae katikati sawa na wadhamini wanaonidhamini, au natakiwa nikae upande wa kulia juu au upande wa kushoto juu? Yaani taaluma inaniongoza vipi mimi katika kuweka hilo bango? Kwa hiyo kama italazimika kurudisha hiyo logo ya Yanga katikati, labda kwa kutaka tu na sisi ionekane Yanga tupo sawa, lakini kwa misingi ya kitaaluma tutaangalia namna ya logo ya mdhaminiwa placing yake inakuwa wapi.
Ni lazima ama sio lazima?
Kitaaluma sio lazima mdhaminiwa akae pamoja na mdhamini, yaani kwamba na sisi tuwe sehemu ya wale wanaotangazwa pale katikati pale, inatakiwa wakae wadhamini ambao wananidhamini mimi, kwa sababu mimi ndo nao watangaza. Yaani siwezi kukaa nao katikati na mimi nikawa najitangaza wakati ile nafasi ingependeza wakae wao ninao watangaza mimi mwenye brand yangu.
Lakini huoni kwamba wadhamini wanabebwa na yule waliyemdhamini kwa maana ya klabu ya Yanga? Sasa huoni kwamba logo ina umuhimu?
Ndio nakwambia hivi, mdhaminiwa atakaa juu, na sema tutaangalia misingi ya kitaaluma, kwa sababu awali tulikuwa tunafanya pengine zile logo zilikuwa zinawekwa tu hivi. Tutaangalia misingi ya kitaaluma, ikitulazimu kurudisha Yanga katikati ya hizo logo za wadhamini itakuwa vizuri, lakini kama haitatulazimu tutaangalia logo placing ya mdhaminiwa huwa inakaa wapi. Kwa hiyo tutafanya utaratibu huo kwa uzuri zaidi na wala hakuna ugomvi wowote.
Thank you for watching this video until it is finished.
Bana, sawa sawa, ni Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Young Africans, mabingwa wa soka Tanzania bara.
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Sawa sawa, ulianza vizuri ukasema tupo hapa kwa ajili ya kuyaweka mambo sawa, tupo hapa kwa ajili ya kunyosha mambo, kuelimisha, na wakati mwingine kuweka sawa.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Kama umetoka kwenye mstari unarudishwa, kama jambo lijui unafahamishwa, sio maana yake?
Yeah, ndio. Kabisa.
Kama isingekuwa hivyo watu wangepigana vibao kwa sababu imefika wakati sasa hivi tunahoji kila kitu.
Ndio.
Yaani imefika wakati ambao kila kitu ni kipya.
Yeah.
Na inawezekana labda tunataka kufanya vitu vyetu kivyetu vyetu, lakini kama tutakuwa tunaangalia walioendelea zaidi wanafanyaje, vitu hivi wakati mwingine ni vya kawaida mno.
Yeah.
Na basi nimpe Eric Mwembe nafasi hii ya kuliweka hili sawa, legendari, mtu mwenye busara zake, tulifunge tu mara moja alafu tunyanyue
Hawa watu wanashindana kambi, wanashindana graphics, wanashindana wachezaji, wanashindana kila kitu Ahmed, kwa sababu ya mitandao.
mitandao.
Mitandao imeleta pressure kubwa sana. Watu wameshika smartphone zao. Zamani tulikuwa tushindani haya mambo kwa sababu kwa mfano timu ikiwa kambini inabidi, kwa mfano kumtambulisha mchezaji, hakuna mambo haya kwenye internet, sio tu kwetu, hata kwa wenzetu hatuoni wanachofanya.
Ndio. Kwa hiyo unaweza kukutana naye kwenye gazeti.
Yeah. Gazeti ulishubiri, na hilo gazeti lenyewe mchezaji anaonekana mazoezini, ujue Yani anapigwa picha siku yake ya kwanza anacheza mechi au anafanya mazoezi, sio ile amefika ofisini ameonyesha jezi hivi, ni vyote hivyo havikuwepo.
Ndio.
Na gazeti lilikuwa lina space ndogo, litafanya vitu vingapi gazeti? Lakini simu ina vitu vingi sana. Gazeti siku hiyo utatambulisha wachezaji wangapi kupitia peji moja? Huwezi, unaandika tu fulani asajiliwa Simba, full stop na picha yake, passport size, black and white gazeti.
Huwezi.
Utamkutana naye tena siku ya mechi, basi hakukuwa na mambo hayo. Lakini siku hizi simu, mchezaji yuko airport, mchezaji anatoka arrival, mchezaji sijui amefika ofisini sasa, mchezaji anafanya graphics and everything. Kwa hiyo sijui kama tutaweza kumaliza, ila mimi nawahusia vijana na niliwahusia juzi, watapata stress sana. Vijana wengi wana msongo wa mawazo, badala ya kuwaza vitu vingine vingi vya maana, mpira ukachukua part of it. Wao nasema kijana ataenda kwenye page ya George atatukana, ataenda kwa Shafia atatukana, ataenda kwa Ahmed Abdalla atatukana, ataenda kwa Edo, ataenda kwa Jobu, ataenda sijui kwa Jemedali. Akitoka hapo atabishana kuhusu Aziz Ki, akimaliza ataenda kubishana kwa Mo. Yaani kijana anatengeneza msongo wa mawazo ambao uko very unnecessary. Lakini kuna maisha mengine kando ya sports, sio vipi, ambayo inabidi utafute riziki yako ya kila siku, sio kushinda mitandaoni wewe kushindanisha tu watu, kushindanisha vitu. Yaani unashindanisha hadi graphics, unachokitoka hapo umepanic kabisa na unatukana. Vijana wengi wapo humu wanatukana tu 24 hours, hata ukiposti saa 9 usiku. Jamani, kuna maisha mengine ya kuyatafuta.
Sawa. Basi tubaki na busara za Enock Kumwembe, au sio?
Yeah, tutamaliza na mayai.
Sawa.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.